Kweli magoli yao kwenye sheria na kanuni yanahitajika. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mmoja mchezaji mzuri na amekuja kuongeza thamani kubwa ya ligi yetu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tuendelea kumsupport ili kuhakikisha malengo yake yanakwenda kutimia ndani ya timu yetu.
Bwana, kuna watu wanatafuta sana bwana Kisugu.
Nani?
Wanatafuteni kwamba wana hamu na nyinyi mkutane tena mara ya mwisho kwenye CRDB.
Nani? Mimi naamini hakuna mtu anaweza kutafuta sisi.
Wapo.
Huu moto sio mdogo. Bro, kama mtu anayetafuta akikutana na wewe hawezi kujificha. Hao kama ambao unaozungumza mimi nafikiria kama unaotafuta sisi, maana yake ni wale waliokaa kwa Mzee Mbonde au wengine.
Si wapo? Si wapo? Ndo wale walioshinda mbili. Kwa Mzee Mbonde nani tena?
Wewe si umesema kuna watu wanatafuta?
Wao wanatafuteni.
Mimi swali nakuuliza ni wale ambao wanakaa kwa Mzee Mbonde au kuna wengine?
Mimi sijui wale wenye jumba la kifahari.
Kama kuna watu walikuwa wanatafuta, hakuna mtu alikuwa anaongea kama dadangu Christina Mwagara.
Kama
Unajua kuna katika mbwa kuna mbwa wengi wakali. Lakini ukitaka kumjua sifa ya mbwa ambaye sio mkali, nenda nyumbani kwake afu anabwaka huku, makalio anaweka nyuma anatoa shingo.
Unamaanisha nini Kisugu?
Ndio sawa sawa na TRA. Wanabwaka maneno mengi wakiwa Arusha, hii Dar es Salaam. Na nendeni mkamwambie Christina Mwagara, sisi ndio wanaume wa dawa wala chipsi. Hatutumii shida wala hatutumii nguvu kubwa. Tunatumia akili kubwa kila kazi. Kwenye maisha tunatumia kwa kazi na kwa mambo mengine tunatumia akili ya nini?
Sasa
Ya kazi. Mwambieni Christina pindi aliposikia anapokwenda kucheza na Simba, awe na nidhamu na adabu. Simba ni klabu kubwa. Nendeni mkamwambie Christina Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la wapi? La Afrika.
sio zimeshuka?
Umeshusha wewe?
Ndio nakuuliza wewe.
Wewe umeshusha?
Mimi sijashusha Kisugu.
Mimi nasema bado sijashusha.
Bado hujashusha kwa data zako.
Wewe kama unashusha sema. Nasikia ulikuwepo nayo katika mtihani kwa kiwanja kinajengwa.
Kisugu tumeona zile Kisugu. Tumeona zile ramani zile uwanja wa
Lakini yote kwa yote lazima tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Lazima tuwapongeze wachezaji wa Simba, tuwapongeze technical bench, management ya Simba inajitoa. Lakini niseme kiukweli ndani ya moyo wangu, katika watu ambao wana surprise mashabiki wa Simba. Kila mechi unaona wana tofauti namna ambavyo wanakuja kuisupport timu yao. Lakini niwaambie huu ni mwanzo tu. Malengo ya Simba hajakamilika. Tuendelee kujitoa kuona namna ambavyo tunakuja kusupport timu, malengo yake yanaenda kufanyaje? Kukamilika. Niwakumbushe na niwaambie, Simba na TRA imekwisha. Simba anakwenda nusu finali. Tuyasahau haya. Target na focus yetu tarehe 21 Coastal Union katika ligi NBC kwao Tanga. Mwamba nitakuwepo.
Mko serious? Mko serious sana msimu huu.
Nia na mazumuni kuhakikisha kila kombe lilokuwa mbele yetu ni kubeba. Na wallahi niwaambie wana Simba, tukaendelea kuwasupport wachezaji hawa, tunachukua makombe yetu yote yaliokuwa mbele yetu.
Ligi kuu lakini kuna gap pia Kisugu.
Tunachukua ligi ya NBC, tumechukua ligi ya Muungano na tunakwenda kuchukua CRDB Federation Cup.
Mnachukuaje wakati kuna gap? Mnachukuaje wakati kuna gap kubwa pale kwa Kisugu pale?
Sisi tunaamini tunapambana na tunaamini vita hii haijaisha. Ndio kwanza mbichi tunaelekea. Eh bwana, Singano anakuja na nguvu kubwa, kwani unalipi? Naona unajitwini twini Singano, unajitwini twini hivi.
Bado kwenye kiwanja hujamaliza swali langu.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwanza ni kupambana kuhakikisha mechi zetu zote tunapata matokeo mazuri. Moja, tukipata matokeo mazuri tunaamini tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC.
Mchoro vipi? Nyinyi mchoro. Wenzao wanashaonyesha mchoro, nyinyi bado.
Kisugu, kabla hujajibu swala la Mavala, dalili zinaonekana tena fainali huenda ikawa ni dabi ya Kariakoo. Mpinzani wako Young Africans tayari naye nusu fainali.
Muumba mbingu pamoja na watu, aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kila dua la mwana Simba anaomba itoke hivyo ambavyo mwandishi ulivyouliza.
Kwamba
Finali iwe dabi.
Kila dua la mwana Simba anamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu vitu vyote vilivyokuwa katika dunia, ikiwezekana kwa uwezo wake na jitihada za timu, fainali Simba na Yanga tukutane kwenye dialogue.
Kwa Mkapa. Uwanja gani Kisugu? Uwanja wote Kisugu.
Na ikiwezekana tuwaombee kama wamesaini mkataba, uwanja wao waujenge haraka tukacheze Jangwani.
Mpaka mkacheza Jangwani. Kisugu unasema
Ikiwezekana kama kanuni ziko sawa sawa, katikati mwamuzi awe Engineer Hersi, pembezoni line 1 awe Ali Kamwe, kushoto awe rafiki yangu nani ule wamwita ule Alex Ngai, alafu mani pale katikati kwenye meza awepo ndugu yangu nani nani anaitwa yule
Alex Ngai. Yupi mzee Makota wewe?
Mzee Mokoto hawezi kuchezesha akili yake. Kwa hiyo sisi nia yetu na dhamira yetu, ikiwezekana tuombe dua mechi hii ya fainali tukacheze Jangwani.
Mikoi, mapema hii leo Mo Dewji amekutana na wachezaji wa Simba na ameweka ahadi bilioni 1 endapo mnyama akinyanyua kombe la NBC Premier League.
Kwanza nimpongeze sana Mohamed Dewji, moja katika watu ambao muhimili mkubwa wa Simba Sports. Lazima wanamtaja nani?
Mohamed Dewji amekuwa mtu muhimu sana, amekuwa mtu bora sana, anaisupport timu. Mimi naamini ndio muhimili wa timu mpaka leo timu inakwenda kufanya vizuri zaidi. Na hii ni salamu. Siku zote baba alipokwenda kukutana na watoto wake, watoto lazima muonyeshe umuhimu wa baba na baba lazima aonyeshe umuhimu kwa nani? Kwa watoto wake. Baada ya mheshimiwa kwenda kuona watoto wake, wamempa salamu, mzee, tumekupa zawadi. Tunachukua goli nne zote tunapeleka kwa Mohamed Dewji zawadi yake. Makofi kidogo. Tajiri ambaye bilionea ambaye jana nilimsikia mwandishi mnaongea na Ali Shabani Kamwe. Anasema nimesikia kuna mtu anakuja kuwekeza anatoa zaidi ya bilioni 30 kwa asilimia 80 na 20. Muungeni mkono, anajitolea mwenye moyo mkubwa huyo. Ali Shabani huyo. Na nawaambia wana Simba, mimi namuunga mkono, mzungumzieni Mo, mtajeni Mo kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanyaje, anayoifanya. Kwa sababu Ali Shabani Kamwe anajua kwamba Mo ni mwekezaji katika klabu Simba. Kuna mtu ameingia mkataba, mimi natoa ofa, wewe unaambia ameingia mkataba kama nani? Mwekezaji?
Kwenye uwanja. Sasa najenga uwanja?
Sawa, nani mwekezaji?
Sijui. Ndio mfadhili.
Mfadhili. Anajenga kama nani?
Ameshinda tenda. So walitangaza tenda.
Sawa.
Walitangaza tenda.
Sawa.
Tajiri kama tajiri.
Tenda unakwenda kugawana na mwenye mali 50 kwa 50.
Kuna 51 49 pale.
51 49 unasema wewe, unasema wenyewe Yanga.
Tutauliza wenyewe.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, nitafuteni kesho na mada nzuri ya kuzungumza zaidi ya ule uwanja.
Kisugu, uwanja gani saizi kwenu mgumu sana mkicheza?
Sisi Simba ni timu bora, tuchague uwanja kokote tulipokuwa sisi tunakwenda kucheza. Nafikiri umeona juzi timu ilikuwa Kigoma, imecheza vizuri zaidi ya goli 3, tumekuja hapa tumeshinda goli 4. Kwa hiyo sisi tunaamini kokote ambapo tutakapokwenda tucheza vizuri.
Taswira ambayo ameonyesha Mo Dewji pengine inaenda kutoa taswira gani katika kikosi cha Simba?
Mimi naamini kwamba inakwenda kuongeza kitu, inaenda kuongeza morali kwa wachezaji wa Simba, kuona namna ambavyo wanakwenda kupambana. Lakini kikubwa kama nilivyosema, tuendelee kumwomba dua ili kuhakikisha kwamba kila jambo la Simba linakwenda vizuri.
Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anaendeleza alipoishia. Ni lipi ambalo unaenda ukamwongelea kwa siku ya leo?
Tunampongeza sana na tunamsupport sana mashabiki wa Simba. Tunajua kazi yake na tunajua umuhimu wake. Na inshallah mimi na imani Mwenyezi Mungu ataendelea kumlinda ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Mchezaji bora wa leo Kameta Duchu. Wengi ambao wengi ni kama hawamwamini akiwa uwanjani, lakini leo amebeba tuzo.
Wewe unasema mwenye dhamana anamwamini, mwenye dhamana ni Steven Barker, zaidi ya mechi ya 3 anampa nafasi na anakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi na imani sisi tunamwamini na mashabiki tunamwamini kuendelea kumpa support, mwalimu anamwamini. Mimi nafikiri ni mchezaji mzuri na ndio maana tunakwenda kumpa support na leo amekuwa man of the match, hongera kwake.
Selemani Mwalimu, tumalizie dakika moja mikono Kisugu. Selemani Mwalimu baada ya kuingia ameweka kamba.
Ndio striker pekee ambaye mimi naamini ni mwenyezo mkubwa katika mastrika wazawa. Kama goli hili lingekuwa linakwenda kwenye ligi sasa zaidi ya goli ya 9 au goli la 10. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri na kwenda kumpa support inshallah.
Nusu fainali ni dhidi ya Coastal Union. Ni nusu fainali ya namna gani?
Hatuizungumzii nusu finali, tunazungumzia na Coast League ya NBC. Tarehe 21 tutakuwa Tanga. Kwa hiyo nusu finali hatuizungumzii hivi sasa, tumeshaenda, tunasubiri tu muda na wakati ukifika tutazungumzia hilo, lakini kikubwa ilikuwa mbele yetu ni ligi ya NBC na inshallah na Simba kwa umoja wetu tutakwenda kuisupport timu Tanga.